Lakini tangu imeanzisha tozo ile, mfuko ule unachangiwa tu, hakuna mahesabu, hakuna chochote, jambo ambalo wananchi wanalalamika kwamba pesa hii baada ya kuhudumia kama ilivyotaka inatumika tofauti. Naomba sana hizi tozo ambazo tunaziweka kwenye halmashauri zetu, tunaweka na serikali, basi tozo zile zilete mrejesho wa makusanyo na matumizi kwa wananchi wanaohusika ili malalamiko yaweze kupungua. Naomba sana ili jambo liwe mfano, kwa sababu zinakusanywa kwa mujibu wa taratibu, zinakusanywa kutumia vyama vyetu vya msingi, zinakusanywa kutumia viongozi wetu wa vyama vikuu. Basi ni vizuri wa hili jambo walifanyie kazi kuhakikisha kwamba mapato na matumizi hizi tozo ambazo zinatumika kwenye halmashauri.
Asante kwa mchango mzuri Mheshimiwa Ezra. Jiandae Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa nafasi ya kuchangia, lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa wasilisho zuri na ushirikiano mzuri ambao amekuwa anautoa kwetu. Mimi na declare kwamba ni mjumbe wa kamati ya viwanda, biashara na uwekezaji. Ndio maana nampongeza waziri kwa sababu tangu ameingia kwenye wizara hii kwa kweli amejitahidi kwa kiasi kikubwa kutoa ushirikiano kwa kamati, lakini pia kuyapokea mawazo ya wabunge na ushauri ambao tumekuwa tunautoa. Kwa hiyo tumshukuru sana yeye na msaidizi wake na katibu mkuu na wengine wote ambao wanahusika. Mimi leo nitajikita kwenye jambo moja tu, swala la mafuta ya kula ndio nitakaoliongelea tu kwa ajili ya kuchumba chima. Kwa hiyo hiyo naomba leo niache, twende kwenye swala la mafuta ya kula. Mheshimiwa Naibu Spika, jana tumesimama hapa kwa jambo la dharura tukijadili swala la mafuta ya petroli, mafuta ya dizeli na mafuta ya taa. Lakini tukirudi huko mtaani, swala la mafuta ya kula bado ni kero kubwa na ni mzigo mkubwa kwa Watanzania. Bei zimeshuti sana, almost more than 100% increment ukilinganisha na wakati uliokuwa umepita. Sasa nikirejea katika ilani ya CCM, ilani yetu inasema, ambayo tunaitekeleza, kwamba tuhamasishe ujenzi wa viwanda, lakini viwanda ambao vitaajiri watu wengi na watu wengi wakitoka katika kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini mpango wetu wa tatu wa maendeleo unasema kwamba ni ujenzi wa uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Sasa tukirejea huko pote, nimekuwa nikipitia baadhi ya papers. Nina journal hapa ambayo imeandikwa na Bwana Mgeni na Mpenda wa Department of Trade and Investment, College of Economic and Business Studies, Sokoine University. Inauliza, can Sub-Saharan Africa become food self-sufficient? Analyzing the market demand for sunflower edible oil in Tanzania. Lakini ikaja nyingine nayo hapa ambayo nimekuwa nazipitia, inasema investment analysis of sunflower farming and the prospects of raising household income in Iramba District, Tanzania. Nimechukulia hizi case study mbili nikajaribu kupitia demand yetu ya mafuta. Katika kupitia ni kwamba tumekuwa tuna annual demand ya almost tani 570,000 kwa mwaka. Uwezo wetu wa ndani wa kuzalisha ni tani 205,000 kwa rekodi ambazo nimekuwa ninazipata. Kwa hiyo tumekuwa na shortage ya takribani tani 365,000 na almost more than 90 something percent tunaagiza ya mafuta kutoka Malaysia. Na spending yetu ilikuwa ni zaidi ya bilioni 443 tukiagiza haya mafuta. Lakini ukijaribu kuangalia, Mheshimiwa Naibu Spika, si kusema Watanzania hawataki kuweka viwanda vya kuzalisha mafuta haya ya alizeti. Viwanda vipo, lakini shida kubwa imekuwa ni upatikanaji wa alizeti yenyewe ambayo inabidi ikamuliwe iweze kutengeneza mafuta. Sasa baada ya kupitia kwa muda mrefu nikijaribu kusoma huku na huku, nimejaribu kuangalia demand. Ukijaribu kufuata ripoti ya shirika la chakula duniani FAO, average yield ya sunflower per hectare ni kilo 979. Ukilima hekta moja unaweza ukapata kilo 979. Lakini vile vile kilo moja ya mafuta inayo ujazo wa lita 1.1 na kwa hekta moja.